Baadhi wanauliza, si Wakristo, Wakristo wao hawaulizi, Waislamu wenzetu, bwana, na jirani yangu anaumwa, ana majini au ana vidonda vya tumbo au ana shida ya uzazi. Sasa ana shida hizo, shekhe, je, naweza nikamleta umtibie? Lakini si Muislamu. Alokuambia Uislamu haumsaidia sio kwa Muislamu ni nani? Hivi sasa tuendeshe mambo yetu kama Waislamu peke yetu, uchumi wetu, shule zetu, uone kama tutatoboa. Mambo nkutegemeana. Yaani ndio dunia inazunguka kwa njia za sampuli kama hii. Hata nchi ikiwa peke yake haiwezi ikajiendesha, lazima ishee na nchi nyingine vile vile. Sisi tunashirikiana, hatushirikiani tu katika mambo ya kiibada. Mimi nilikuwa na ndugu zangu nao mpaka sasa hivi si Waislamu kabisa, lakini mimi upande Waislamu, upande si Waislamu. Amekufa brother wangu kabisa, tunashare baba, tunashare baba. Mtu mmoja ananiuliza, shekhe, utaenda msibani? Sasa nisiende kwa nini msibani? Asizikwe na mimi akazikwe na nani tena? Isipokuwa hatutoshiriki mambo ya ibada. Na hata kama utachukulia hivyo, kama watu unataka wavutike na dini yako kwa kuwaonesha kuwatenga hivyo, watakuja vipi? Mtu kuna jambo zito la fadhaa kama msiba bwana. Msiba ukitokea watu hupagawa, lazima mshirikiane namna kama hii. Na sisi kama Watanzania pia vile vile si vizuri tukamwona ndugu yetu Mtanzania ana neema, ana kipaji kikaanza kutumika na Wakenya na Wauganda, na wakati sisi wenyewe tupo, sisi ndio watu wa mwanzo kuneemeka nacho. Sisi ndio watu wa mwanzo kuneemeka na jambo kama hili. Ama mambo ya michezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aya aliapa kipaumbele sana tu. Wahabeshi walikuja wakawa wanacheza mambo yao ya kitamaduni msikitini. Mama Aisha anachungulia, yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa tuwafundishe watoto michezo ya farasi, ya kutupa mishale, ya kuogelea na vitu vingi kabisa. Mpaka wanazuoni kama kina Imamu Shaabi wametunga hadithi zao ambazo ukizisoma zile hadithi ndani yake kuna kucheka, na hizi wanasema wamevitunga kwa ajili ya kuondosha ondosha huzuni kwa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sekta ya watu alikuwa nao. Alikuwepo na mtu spesheli anamhifadhia siri zake, alikuwa na sahafi mwandishi wake, lakini pia alikuwa na mshairi wake, lakini pia alikuwa na mlinzi wake, lakini pia alikuwa na mtu wake wa kumfurahisha, kumuondoshea huzuni, Dhul Yadain Kharbako ibn Amr. Huyu alikuwa the comedy kweli kweli, alikuwa comedian kweli kweli zama hizo, na alikuwa akifurahisha watu sana kabisa, japo saa nyingine utani wake mpaka huliza watu. Huyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na utani kweli kweli. Anakuja bibi mzee kabisa, anaambia Mtume, ah, bora nimekuona. Haya, umeniona unasemaje? Ambia niombee niende peponi. Bibi kamkataa mzee, ambia ah, mamangu wazee hawaendi peponi. Bibi alilia huyo tena, ambia wazee pepo hawaendi. Akalia bure. Watu wakaja kwa Mtume, Mtume, vipi mama watu? Kwani kuna nini? Umemwambiaje? Vipi? Analia anasema umemwapiza wazee hawaendi peponi. Mtume anasema ndiyo, inna insha'nahunna insha'a fajalnahunna abkara, kwamba watu wakienda peponi Mungu atatangaza ya sakini aljinan inna lakum an tashibu fala tashikhu abadan la tahramu, kwamba hatoingia na uzee, atafanywa kijana, ndo nimefanya hivyo, lakini kafanya makusudi tu kumchanganya alimradi apate kufurahi. Mwanamke mmoja anakuja, unajua wanawake ushororo kidogo, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sini ambia, ah, wewe si ndo mume wangu ni fulani yule mzuri? Ambia si ndo yule mwenye weupe usoni mume wako? Anasema ya Rasulullah, mume wangu hana weupe usoni, macho yake mazuri tu. Ambia wewe si fulani mume wako bwana? Ndio. Si ndo ana weupe machoni? Ah, Mtume sio huyo bwana. Mwisho kaenda kumleta mmewe. We, hebu njoo, Mtume anakuona pengine una mtoto wa jicho bwana. Hebu njoo bwana. Asema ya Rasulullah, ndo mume wangu. Si ndo huyo ana weupe machoni? Si unaona na mimi ninao weupe. Kila mtu anao weupe machoni. Umeona anavyowachukulia watu kwa hali zao. Kuna kitoto kilikuwa kinafuga ndege, ila mwisho. Kile kitoto wakati kinafuga ndege, kile kindege chake kikafa. Basi mtoto yule anaitwa Umar. Mtume akamwita Umair tasghir. Umair yani wewe kijiumari kidogo, akawa anamtania tu yule mtoto, anaongea maneno kama ya mashairi.
We Umair, amefanya nini huyu kindege kidogo? Yanafanana kwa Kiarabu. We Umair, alimradi kumuondoshea zile. Pia madudu yanaambukiza. Watoto wengi wamepelekwa kusoma boarding, alikuwa hana hayo matatizo, lakini alipoingia kule boarding amerudi na madudu. Kwa hiyo pia vile vile ukimwona mtu ana madudu madudu, kaa naye kama huna taaluma ya kujikinga nao. Pia inatokea sasa, unamuoa mwanamke ana madudu, kumbe huyu mwanamke ni mke wa majini, mwisho yanakuvaa na we baba. Wanaume wengi wameathirika na majini ya wake zao. Miongoni mwa athari kupoteza zile nguvu za kiume, hasa ukiwa umemuoa mtu mwenye majini mahaba. Lakini miongoni mwa uadui wa majini unakuta unafungua mikono. Kuoa kuwasha nuru, sio kama wanavyosema kuoa kama kutia mkono gizani. Unakuta mambo yako yalikuwa yakienda weli, ulivooa tu yanazidi kufunga kila kukicha na hamuelewani. Majini pia wana situation hii. Kwa ajili yake, pamoja na kufurahi leo nikaona niliseme kama zawadi jambo hili. Kwanza kwa pamoja tunalifanyia kazi, tunasomea, tunatoa dawa, tunayo mizizi kwa watu wa sampuli zote, rika zote, kwa lugha zote, Muislamu asiokuwa Muislamu, tiba ni muhimu sana. Hizi tiba za kwanza za mtandao wa nguvu za giza zote tunazifanyia matibabu kiasi ambacho imani yako haitoharibika hata kidogo. Wamekuja masista hasa, wamekuja wachungaji hasa, na imani zao hatujaziharibu. Mtu amefuata uzima, mtu amefuata uzima, umeelewa? Siku moja alikuja dada mmoja, sijui kwamba ni dini gani, alikuja amevaa mini skirt, eh? Wakatoka mabinti mbio mbio na kanga, akaenda kumfunika. Nikamwambia a, siku nyingine msifanye hivi, mnaweza mkamsababisha mtu akawa vibaya zaidi. Mchukulieni timing, isione kama watu wote, maanake kitaalamu hata mtu kwa mfano mnaswali mmekaa mbele au mnasikiliza kama hivi, simu yake ikaita, sio mnageuka wote shingo hivi, mnamtia aibu. Itakiwa uwe na je, mtu akitokwa na upepo sasa itakuwaje? Kwa mfano kwa dunia ya leo utasikia du, watu wote watakutia aibu. Hapana, vitu hivi vinatokea kibinadamu. Mtu kakoa kabanja, tukuletee maji, nini maana yake? Lazima muwe na staha. Kwa hiyo nikamwambia yule ni binadamu, ana heshima yake, na yeye mwenyewe anaona amevaa vizuri. Subirini basi akae sehemu kiprotoko, mumwanzie mbali, sio hivi namna mpaka yule mtu aka sijui nirudi. Umeona, mnamchukulia mtu pole pole tu, pole pole tu, kwa hekima na busara. Hekima na busara vitumike hasa katika mambo ya kulinganiana, taratibu taratibu. Zile hekima alizokuwa nazo Mtume na busara zake, hakuwa na maneno mengi. Wengine walikuwa wakimfuata tu kwa zile busara zake. Angalia mfano, siku moja kuna kikongwe kizee, Mtume kaja kakiona kimebeba zigo. Wewe hata usaidii watu na ndevu zako, na unajiona una suna kweli kweli. Kwenye daladala tu mpishi mzee akae, unajifanya umesinzia hivi ili asikae na udevu hivi. Basi Mtume kamwona mzee ana zigo huyo, akamsaidia ule mzigo, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Alipofika akamsafishia kizee kama kile nyumba yake, kampikia, kamfulia. Yule kikongwe akamwambia Mtume, njoo mwanangu, Mungu akubariki, katika hii Maka sijaona watu kama wewe, ila nakupa usia mmoja mwanangu, usije ukabadilika tabia zako ukawa kama mtu mmoja anaitwa Muhammad. Huyu kaja kaharibu vijana wote wamekuwa wahuni, usije ukawa kama yeye. Mtume akasema, wewe Muhammad mwenyewe mbona ndo mimi? Ambia kumbe ndo wewe. Haya, nifanyeje ili na mimi niwe mtu wako? Akaambia fakuli, sema tu maneno haya, shahadu la ilaha illallah. Pale pale akawa sahabia wa Mtume. Angalia, Mtume hakuwa na maneno mengi, zile tabia tu zimemvuta mara moja, na vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Tumefahamiana, sijui hata nimefuata nini mpaka nimeingia huko. Kwa hiyo sasa, kupitia jambo hili, dawa hizo zipo. Dawa za pili, maradhi haya ya uendawazimu, hasa ambao haujakomaa, ukimwahi mtu mapema. Lakini dawa za tatu, na hizi zinahitajika kutumika na Watanzania wote. Tutashangaa watu wa nje eti wakatumia dawa za namna kama hii, afu watu wa ndani wasizitumie. Tumefahamiana vizuri? Hizi dawa hizi, tunazo dawa nzuri za vidonda vya tumbo, dawa za presha zote, dawa za sukari za kila design, Dawa za stroke, dawa za kina baba, dawa za nani. Kuna kundi la maustadhi lilitutembelea hapa, wale kina Shesha. Yaani niseme tu, mtu ukimpa dawa yetu lazima akutafute tena kwa sababu imemfaa, tena imemfaa sana. Walitutembelea kina Ustadhi Raufu na wazee wetu waliotulea wakatuwekea misingi ya kupata ilmu. Ustadhi nilikutambulisha siku ile nikamwambia hao wazee wetu wa Tanga na nini. Basi miongoni mwao mi kila takriban ninaowapa naanza kuwapa zile dawa. Basi mmoja nimempa dawa ameipenda, na nikikupa hiyo dawa lazima ufurahi. Ni arthritis tu, mifupa tu ya kuchua, lakini nzuri. Nishawahi kuipika hapa ikatoa machozi wote. Basi hapa tunaye mmoja kati ya vijana wake, ustadhi wetu yule pale. Kaja kwa hilo tu kwamba mzee kamwambia ile dawa ile nenda kanchukulie tena. Na dawa kama zinakufaa kweli, anza na watu wa karibu. Hawa watu wa karibu wakitia comment, basi hizo dawa zitakuwa ni nzuri, tena ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Tumefahamiana vizuri. Na hapa tukitizamana mpaka tumtizame nani ambaye hajachukua dawa, mpaka baadhi ya makameramani baadhi yao wamekuwa wateja wangu. Kuna wengine wanataka kitonga, lakini wengine wanalipa. Wengine wanalipa. Hasa zile za sauti, kuna mmoja anapenda sana, basi sema tu anankera. Ampigia simu saa 7 za usiku bwana. Shehe, ile dawa ipo. Nikamwambia mchana ulikuwa wapi yake wewe?
Chuma.
Umeona? Chuma yeye sio kameramani. Umeona eh? Ina maana dawa hizi pia tuko nazo. Maradhi ya kibaiolojia dawa zake tunazo, na tunaishukuru serikali pia nasi inatunga mkono kwa njia moja ama nyingine, na mpaka mara nyingine kwenye vikao inatuita na inatupa nauli, inatufanyia takrima, inatambua msaada tunaofanya, kiasi ambacho kwamba kuna watu serikali itaka iwafikie wote. Kule wanaweza wasiende, lakini kwa njia za imani watakuja, na tunao watu hao. Unajua kuna mtu bwana, dawa kama haitoki kwa shehe, umeshafahamu vizuri, basi yeye hatumii. Kuna mtu mwingine anaona vidonge kama haramu vile. Kuna warokole wa Kiislamu na kuna warokole wa Kikristo vile vile. Nilishawahi mimi zamani nilikuwa dereva Sinzamori huko wa warokole fulani. Nimeamiliana sana kwenye hivi vituo vya redio vya Wakristo sana, nimeamiliana nao huko kibiashara, kibusiness. Ushehe wangu mbali, nikawa dereva wao. Basi nikaona maajabu, kuna walokole wanalinganiwa na yule mchungaji, hawataki kunywa dawa wakiumwa, hawataki kabisa, wanasema wamemwamini Mungu. Mwisho yule mchungaji akasema nyinyi mmerogwa. Hawanywi dawa kabisa. Kwa hiyo watu wao tunao. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sasa hizi dawa hizi pia zipo inshallah taala. Namba hizo zinapita. Sawa eh? Sheikh Haidar, kuna kitu kimoja utakaotuambia tucheke nini?
Naam. Sijajua kama mtacheka au mtashauri.
Mpaka hapo tushacheka.
Inawezekana mtashauri au mtacheka.
Hebu tupe kidogo. Au Sheikh Shafia tutilie taaliki.
Haya.
Utatupa kidogo. Haya. Kaa tu hapo hapo Sheikh Shafia. Kaa tu.